Basi sehemu inayofuata ni sehemu kubwa na nzito, tupate nafasi ya kumsikiliza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wetu wa Morogoro, lakini mimi sina uwezo wa kulegeza hata kamba za viatu vyake. Kwa sababu hiyo ni muombe Sheikh Mkuu wa Mkoa walau yeye aweze kumuinua Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa aongee na sisi tuliokuwepo hapa uwanjani. Mheshimiwa Sheikh Mkuu.
Assalamu alaikum. Tunamshukuru Mungu, tunafika ukingoni mwa shughuli yetu. Natumai lengo linaonekana linatimia na mambo yanakwenda vizuri. Bila kupoteza muda, kiongozi aliyesimamia mambo haya si mwingine ni mkuu wa mkoa wetu wa Morogoro, Dr. Kebwe Stephen Kebwe. Ifike zamu yake sasa asimame aongee na wananchi wa mkoa wa Morogoro. Karibu sana. Wananchi wa Morogoro wako tayari kukusikiliza. Naomba tufurahi na tumpongeze kwa ujio wake tu. Karibu sana ndugu mkuu wa mkoa.
Hebu tujikumbushe hizi salamu ambazo Baba Askofu Anglikani alitambulisha. Dini mbalimbali. Twende. Kishasema dini mbalimbali, nyinyi mnaitikia upendo na amani. Dini mbalimbali,
upendo na amani.
Upendo na amani.
Dini mbalimbali.
Niwashukuru sana kazi nzuri hii ambayo imefanyika. Mimi sehemu kubwa itakuwa ni shukrani, lakini Baba Askofu Mameo, askofu wa jimbo Morogoro KKKT, atakuja rasmi kutoa shukrani za mwisho wakati anahitimisha. Mimi binafsi nimefarijika sana kwa sababu kabla sijasema mengi nisije nikasahau matukio mazuri kama haya ya kihistoria. Kama Baba Askofu mwenyekiti, Baba Askofu Mameo ulivyosema, ni mara ya kwanza kamati hii ya amani ya mkoa wa Morogoro mnakutana katika sala kuombea amani taifa letu. Kwa hiyo naomba wanahabari, kwa utaratibu wenu mlionao, mtengeneze kumbukumbu za mambo haya, ni historia ya aina yake, ili kusudi kamati ya amani, kwa sababu yenyewe haina chanzo cha kifedha, hii inaweza kuwasaidia angalau kwa nakutana napata kwa utaratibu wa siku hizi ni soda, maji, karanga na keki, basi angalau. Waheshimiwa viongozi wa dini kutoka BAKWATA, Ahmadiyya, Bora, Suni, Kanisa Katoliki, Anglikana, Pentecoste, Holiness, Tanzania Assemblies of God, KKKT, Katibu Tawala Mkoa wa Morogoro, Mhandisi John Ndunguru, Kaimu Katibu wa Chama cha Mapinduzi Mkoa wa Morogoro, Waheshimiwa wakuu wa wilaya mlioko hapa, kamati za ulinzi na usalama za mkoa na wilaya mlioko hapa, wakurugenzi wa halmashauri zetu ikiwemo manispaa na wakurugenzi wa halmashauri zetu za wilaya, mwakilishi wa mbunge, kwa taarifa nilionayo labda kuna wawakilishi wengine wa bunge, basi nitambue uwepo wao. Waheshimiwa madiwani mlioko hapa, viongozi wa vyama vya siasa vya marafiki, viongozi wakuu wa taasisi mbalimbali mlioko hapa, watawa wote, na waheshimiwa sana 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 kwaya zote, akiwemo na yule ambaye ana umri mkubwa kuliko wote. Naomba aje hapa nimshikie mkono. Anajulikana make ni wa kipekee, Yeye ndio ana umri mkubwa kuliko wanakwaya wote. Naomba aje hapa, ni kipaji cha aina yake. Vijana wetu wanakuwa katika mazingira mazuri, malezi ya kiroho. Naomba mwendelee kumlea vizuri huyu kwaya master, ataimarika sana. Kwa hiyo huyu mwanakwaya wa kipekee kabisa, naomba.
Ili taifa letu liendelee kuwa tulivu, ndiyo itatusaidia kufanya kazi za maendeleo za uzalishaji na kuinua kipato katika hali ya utulivu. Busara inatueleza kama kuna machafuko, kuna vurugu, kuna vita, kuna migogoro, kuna migongano, hatuwezi kuwa na amani. Kwa maana hiyo hatuwezi kuzalisha, na wengi watakaoumia ni wanyonge. Na hapa mada mbalimbali ambazo zimetolewa, nina hakika zimefikisha ujumbe wale ambao wanajiandaa tarehe 1 si kufanya nini, maandamano, mikutano isiyo na mwisho, nina hakika wamesikia. Mimi kwa nafasi nilionayo, mkuu wa mkoa, kwa niaba ya serikali kwa ujumla, napenda kupitia sala hii ambayo tumeifanya leo hii hapa uwanja wa Jamhuri, nitoe onyo kwa wale ambao wana mawazo hayo, waache. Lakini pia niwaonye na niwaase sana, hasa vijana wetu, vijana biashara ndogo ndogo, wakiwemo wamachinga na makundi mengine, tafadhali msije mkaingia katika majaribu hayo, kwa sababu serikali ipo, itachukua hatua kama mada mbalimbali ambazo zimeeleza kwamba basi hatua za kisheria pale ambapo inalazimu zitachukuliwa. Kwa hiyo ni vizuri waendelee na kazi zingine, waungane mkono na Watanzania walio wengi kufanya kazi za maendeleo, kwa sababu kazi ambayo ipo sasa kwa Tanzania ni kusukuma mbele maendeleo kwa nguvu kubwa kabisa, kuungana na uongozi wa nchi yetu Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sio vinginevyo. Amani ya taifa letu ni tunu ambayo alituachia marehemu baba wa taifa ambaye alikuwa ni rais wetu wa kwanza katika historia ya nchi yetu. Kwa hii ni tunu ya aina yake ambayo baba taifa alituachia. Ni lazima tuitunze, lazima tuilinde, lazima tuiendeleze. Na ndugu wote tulioko hapa, serikali ya mkoa wa Morogoro haitaweza kutekeleza mipango yake ya maendeleo kama hataikuwepo amani ambayo ni imara, amani ambayo inatuweka pamoja na amani ambayo inasaidia kulinda maendeleo. Kwa kifupi, hii mipango ambayo mkoa wa Morogoro tunayo, naomba tu nitaje maeneo machache. Mpango kamambe wa kuendeleza kilimo ambao upo na kwa kushirikiana na wenzetu, mradi mkubwa kabisa wa kitaifa ambao unasaidia kuinua na kuendeleza kilimo, kuongeza tija katika mikoa ya nyanda za juu kusini, lakini pia sisi tukiwemo mkoa wa Morogoro, hususan kule Kilombero, Ulanga na Malinyi. Ukamilishaji wa ujenzi wa sekondari zetu katika maeneo mbalimbali, madarasa, vyumba vya kufanyia majaribio kwa maana maabara, nyumba za walimu, kwenye zahanati pamoja na nyumba za watumishi katika maeneo hayo. Lakini pia kuendelea na mipango ya matumizi bora ya ardhi kama ambavyo ilivyo mpango mkubwa ambao unaendelea sasa hivi katika wilaya zetu nne na ambayo ndio itakuwa mwarobaini wa kumaliza migogoro ya kulima pamoja na wafugaji. Wilaya hizi ni Mvomero, Kilombero, Malinyi na Ulanga. Lakini tunashukuru serikali baada ya kuliona hili katika kikao kilichokaa hapa Morogoro wiki iliyopita, serikali ina dhamira ya dhati kabisa kwamba mkoa wa Morogoro sasa ndio utakamilika katika upimaji, baada ya hapo kwenda katika mikoa mingine. Kwa wilaya zingine hizi ambazo zimebaki ikiwemo Morogoro, Kilosa, ndugu zangu, kazi inakwenda vizuri. Lakini swala la kusimamia na kuhifadhi vyanzo vya maji pamoja na uchafuzi wa mazingira na kupanda miti, kusimamia rasilimali maji kama ambavyo mada mbalimbali zimeeleza. Swala la kuendeleza kilimo. Sasa viwanda hivi bila kuchakata mazao ambayo yanatoka katika mashamba yetu kutokana na kilimo, hatuwezi kupiga hatua. Kwa vipaumbele hivi ni maeneo ya msingi.
Unajua historia ya mkoa wa Morogoro, viwanda ilikuwa ndio eneo kuu la kuendeleza viwanda. Kwa hiyo tunashukuru wadau mbalimbali ambao wamejitokeza. Morogoro mpya pale, nyinyi wenyeji wa Morogoro mnajua ilikuwa ni Tungi Estate, shamba kubwa la mkonge ambalo limebadilishwa sasa matumizi, itakuwa ni matumizi ya makazi, matumizi ya kujenga viwanda, matumizi hata baadaye kujenga bandari kavu na vitu mbalimbali katika eneo hilo baada ya sheria kubadilika. Na ndio sababu wale wanaopita jirani mnaona tumeanza kusafisha eneo lile la mkonge. Vitajengwa viwanda viwili kusaidiana na wenzetu kutoka kule Singapore. Kazi hii inaendelea vizuri chini ya kampuni ya Hyflux ya kule Singapore. Kwa hiyo wana Morogoro, kazi nzuri ambayo inakuja ni faraja kwetu sisi. Na viwanda vinginevyo ikiwemo Mazava wanapanua sasa, watajenga pale kiwanda kikubwa cha kusuka hizo nguo maalum kwa ajili ya michezo, ambako wafanyakazi wapatao 7,000 sasa wataajiriwa kutoka 2,500. Kwa hiyo tuna hakika ndani ya miaka miwili mitatu ijayo Morogoro ya leo itakuwa ni Morogoro mpya ya kisasa kama ambavyo juhudi kubwa kabisa zimeanza. Kwa leo nimefurahi sana sana kwa kuwa mmevunja mzizi wa fitina na mawazo ya watu wachache sana. Na hapa mababa askofu amesema basi washindwe na walegee walikuwa na mawazo yale. Kwa hiyo huu mzizi wa fitna umeshakatwa. Jambo hili si kweli hata kidogo. Ni vizuri tulikemee wale ambao walikuwa na hisia kwamba hawa sio wamoja, kila mmoja ana lake. Lakini leo ushahidi huu ambao umedhihirisha mmekata mzizi wa fitna. Hakika kwa jambo hili zuri mlilifanya siku hii ya leo, imeandikwa kwenye vitabu vya kumbukumbu na ni kihistoria. Napenda kutoa wito kuwa ushirikiano huu mlioonyesha usiishie kwenye ngazi hii tu. Ushirikiano huu ufike mpaka ngazi za vitongoji, ikiwa pamoja na kudumisha na kuunda kamati za amani ambazo zitakuwa na mchanganyiko wa wadau mbalimbali wakiwemo viongozi wa dini. Kamati hizi, ndugu zangu, zitatusaidia katika kutatua mambo mbalimbali kama vile migogoro ya ardhi, ikiwemo migogoro ya wakulima na wafugaji katika mkoa wetu wa Morogoro, lakini pia kupelekea kupunguza migogoro pamoja na kufuta kabisa masuala ya wananchi, wakati mwingine kujeruhiwa au kuuana kwa sababu ya migogoro hiyo. Wananchi, naomba msaidie serikali kwa kupitia kwangu au kwa vyombo vyetu vya dola pale mnapoona mtu haeleweki, unapoishi kuna mtu anataka kuhatarisha amani katika maeneo yenu, katika mkoa wetu wa Morogoro na taifa kwa jumla, tafadhali toa taarifa. Tutasaidia sana serikali sisi kuchukua hatua ambazo zinastahili na madhubuti kwa haraka kuweza kuepusha athari hizo. Natoa rai kwa wakuu wa wilaya wote mkoa wa Morogoro na wakurugenzi, muhakikishe mnatenga maeneo kwa ajili ya wafanya biashara wa aina zote, hususani biashara ndogo ikiwemo machinga. Tengeni maeneo. Na wale ambao wamefuatilia ziara ya Mheshimiwa Rais alipokuwa kanda ya Ziwa, maelekezo yale sasa ni kwenda katika utekelezaji. Tujipange vizuri, baada ya miezi miwili hadi mitatu tuwe tumekwisha kamilisha kazi hiyo vizuri. Tuondokane na kufukuzana na vijana wetu hawa wanahangaika. Na pia nitoe maelekezo, wale wote ambao wanafanya biashara hizi ndogo ndogo, tusihangaike kukimbizana nao na virungu na kuwasumbua. Tunajenga uadui. Mahubiri ya leo ndio yametukumbusha haya. Hawa ndio ambao wengine wao hawajui hata kesho watakula nini, lakini halmashauri si wa kukimbizana nao, unatafuta kodi gani? Kwa hiyo tuache mara moja wale wote ambao, na vijana wetu wengine tumeona hapa anahangaika na kapu tu, anavitumbua mle ndani maandazi, unakimbizana naye, kuna shilingi ngapi pale? Kwa hiyo tafute vyanzo vingine vya kuinua kipato. Hawa wanyonge tuwaache.
Na kabla sijamaliza, napenda kutoa wito kwa viongozi wa dini mliopo hapa, mtoe mafundisho mazuri sana kama ambavyo mmeonyesha umahiri wa hali ya juu ya dini katika shule zetu zote na maeneo yote, kuimarisha malezi mazuri na makuzi mazuri tangu utotoni. Kwa hiyo wahenga walishawahi kusema samaki mkunje angali mbichi, akishakauka huwezi kumkunja. Ukijitahidi kumkunja anafanya nini? Anavunjika. Kwa hiyo utakuwa hujafanya chochote kile. Ndugu zangu, mwananchi atakuwa katika mazingira ya kumcha Mungu na mwananchi atakuwa anaishi na kufuata taratibu, kanuni na sheria za nchi, na hivyo kupelekea kuwepo kwa amani katika eneo analoishi, na itachangia kuwepo kwa maendeleo katika mkoa na taifa kwa ujumla. Lakini pia nashukuru sana Shehe wa Madia ulivyopita katika nyayo za Biblia. Nirejee tena kama Zaburi 133 inavyotuambia kwamba tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Kazi nzuri. Leo tumekaa hapa pamoja kwa umoja na kwa amani. Kazi hii inapendeza sana. Kwa swala la kuombea amani taifa letu, vile vile napenda kutoa ushauri kwa jambo hili, ikiwezekana liwe endelevu. Kamati hii ya amani mwe na matawi kwenye wilaya zetu zote mkoa mzima wa Morogoro. Kama leo ni mwanzo tu imekuwa hivi, jambo hili likishakaa vizuri likazoeleka likaimarishwa, najua mambo yatakuwa mazuri zaidi na tutakuwa moja zaidi. Baada ya kusema maneno haya machache, natakieni la kila na heri, ili kusudi turejee kwa uhuru, na tumshukuru ndugu yetu aliyetoa usafiri, mbunge wa jimbo la Morogoro, kwa kazi ambayo ameturahisishia. Maana hata mwenyewe hapa nilikuwa najiuliza umati wote huu watarudi vipi nyumbani. Kwa usafiri huu tumshukuru na tuombe Mwenyezi Mungu amuongezee pale alipotoa. Kwa mara nyingine tena, kama basi mtapenda kunialika, mimi niko tayari. Kwa sababu kwa leo viongozi tuko wengi katika mkoa, lakini sasa nilipopata bahati ya kualikwa, niwashukuru sana kamati ya maandalizi na kamati ya amani, kazi nzuri ambayo wameifanya. Mkoa wa Morogoro huko tunakokwenda sasa, tujitahidi kuacha kuzungumza migogoro ya wakulima na wafugaji. Tujipange tu, tutamaliza kwa amani, tena kwa kushirikiana. Tujielekeze katika maendeleo, si vinginevyo. Napenda kurejea tena wale marafiki zangu wanaojiandaa tarehe 1 hiyo, wajue kwamba serikali ipo. Serikali haiko likizo. Serikali ipo muda wote, masaa 24. Amani hii ambayo imeombewa leo, viongozi hawa wa dini, ujumbe umekwisha fika. Kwa naomba niishie hapo, lakini washukuru kwa mara nyingine. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Asante sana.
Makofi na vigelegele vingi sana kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wetu. Pale ulipo makofi, vigelegele kwa wingi sana. Baba mwenye nyumba, iliyobaki ni kutekeleza. Nimwombe sasa mwenyekiti wa jukwaa hili la amani atoe neno fupi la shukrani, na baadaye nitamwomba Mhashamu Baba Askofu Seba atufungie kwa sala. Niombe mwenyekiti kwa neno la shukrani.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakushukuru sana kwa hotuba nzuri. Mimi nafikiri nisiendelee kusema maneno mengine, maana mengi yamesemwa. Takuwa na haribu hotuba zilizopokelewa vizuri kutoka kwa watu mbalimbali waliozungumza mahali hapa.
Mimi nipende nishukuru kamati yetu kwa kufanya maandalizi mazuri haya. Kamati ikiongozwa na ndugu yangu Watuta, katibu wa kamati na katibu wa jimbo kuu la Roma Catholic hapa Morogoro na wanakamati wengine. Nipende niwashukuru waumini wetu wote. Hii haitakuwa mwisho. Tutaendelea kujipanga na kufanya maombi, maana maombi kila mara yanafanywa wala hayana kikomo. Tutashuka mpaka wilayani. Kuna wilaya tumeshaweka kamati kama hii ya kwetu, pale ambapo hatujafikia tutafanya pia, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kwa hiyo mimi niwashukuru wote kwa kudumisha umoja huu na kubomoa kuta zote za kishetani zilizofanya huko nyuma tutengane na kuanza kubaguana. Pende itakuwa sikumtendea haki mzee wangu Baba Askofu Mkude, ambaye amekuwa kila tukifanya mkutano anasema tufanye katika ukumbi wake, tena kwa kutugharamia kwa kila kitu. Baba Askofu, tunakushukuru sana. Sisi kamati hatuna la kukulipa, bali tutakuombea kwa Mwenyezi Mungu akupe siku tele. Sasa naomba nikumbushe pia viongozi wote wa kamati yetu ya amani kwamba tumepanga kuwa na mkutano wa kufanya tathmini siku ya Jumanne. Tusisahau saa 3 pale pale. Baada ya kumaliza ile kikao cha tathmini, tutakwenda mahali pengine kwenye mikutano mingine inayofuata. Lakini mimi ninapenda nifunge mkutano huu, maombi haya, kwa neno la Injili ya Yohana, maneno ya Bwana Yesu, maneno ya mwisho Bwana Yesu anapopaa na kuondoka. Injili ya Yohana sura ya 17 mstari wa 20 mpaka mstari ule wa 26 unaosema hivi: wala si hao tu ninaowaombea, lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao, wote wawe na umoja, kama wewe Baba ulivyo ndani yangu, nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiye uliyenituma. Nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja, mimi ndani yao nawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika umoja, ili ulimwengu ujue ya kuwa ndiwe uliyenituma, ukawapenda wao kama ulivyonipenda mimi. Baba, hao ulionipa nataka wawe pamoja nao nami popote nilipo, wapate na kutazama utukufu wako ulionipa. Kwa maana ulinipenda kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Baba mwenye haki, ulimwengu haukujua, lakini mimi nalikujua, na hao wamekujua ya kuwa ndiwe uliyenituma. Nami nawajulisha jina lako, tena nitawajulisha hilo, ili pendo lile ulilonipa, ulilonipenda mimi, liwe ndani yao, nami niwe ndani yao. Amen. Niwatakie kila laheri, Mungu awabariki. Baada ya Baba Askofu sasa njoo uainishe kama alivyosema mwongoza ratiba, lakini tuwe na picha ya pamoja na uongozi wa serikali tukitoka.
Basi Baba Seafa anapokuja kuhitimisha kwa sala, baada ya sala kamati iliyoandaa haya yote pamoja na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa watapata picha ya pamoja, na baadaye kamata kwa chochote alicho nacho, Mungu atambariki. Baba Askofu, karibu.
Kwa heshima ya Mungu, sisi sote tusimame Kwa unyenyekevu tumshukuru Mungu. Tuombe. Mwenyezi Mungu, Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa ajili ya siku hii ya leo. Baba, umetupa siku ya baraka, tunakushukuru sana. Viongozi wa dini, viongozi wa serikali na waumini kutoka dini mbalimbali katika mji wetu wa Morogoro tumekutana leo kwa umoja mkubwa. Haikuwa rahisi, ni kwa sababu Mungu mnatupenda na Mungu umekuwa pamoja nasi ukituongoza, na ndiyo maana Bwana umetupa kuona na kuyashuhudia yaliyofanyika katika hafla hii ya leo. Mungu, pokea heshima kubwa, pokea sifa, pokea utukufu kwa ajili ya kazi zako unazozifanya katikati ya maisha yetu na kutupa nafasi kushuhudia, kuona Mungu unavyoendeleza amani, pendo, mshikamano bila kujali tofauti tulizo nazo. Kazi hii ni ya kwako Mungu, nasi tunakurudishia shukrani kubwa kwa kazi uliyoifanya. Baba, tunapomaliza sasa shughuli hii ya maombi, tunajikabidhi mikononi mwako. Tunaomba uendelee kuendeleza amani kati yetu, kwanza viongozi wa dini na wa serikali, amani kwa wote waumini wetu wa dini mbalimbali. Tunakuomba Bwana, amani hii iwe endelevu, na amani ile inayotoka kwako ni amani ya uhakika. Tunakabidhi hayo yote mikononi mwako. Tunaomba Bwana kwa mikutano mbalimbali ambayo imepangwa kuendelea hapo mbele, ikiwemo mkutano wa tathmini. Baba, yote mikutano tunaomba utuongoze wewe mwenyewe, ili Bwana mafanikio ya umoja huu na mshikamano wetu yaendelee na kuleta amani kubwa katika mkoa wetu wa Morogoro na katika nchi yetu. Tunapotawanyika, tunaomba utusaidie sisi sote tutawanyike kwa usalama. Tunaomba ulinzi wako Mungu, kila mmoja anapokwenda mahali pake asafiri vizuri, tukienda tukiwa na amani na kuwa mabalozi wa amani huko kote tunakokwenda. Tunakushukuru Mungu kwa yote. Tunakuja mbele zako Bwana wakati wote tukikushukuru kwa Kristo Bwana wetu. Amen.
Basi niombe sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na wale wote waandalizi wa kamati sogee pale kwa picha. Baada ya picha, basi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa atatoka kwanza, baadaye viongozi wa dini na baadaye viongozi wote wa serikali na wengine tuliobaki. Niombe kamati ya maandalizi pamoja na mkuu wa mkoa pale peupe. Kamati ya maandalizi pale aliposimama afisa habari wa mkoa. Kamati ya maandalizi, wale waliokuwa wanashiriki kwenye vikao vya kuandaa, niombe tupate picha na mkuu wa mkoa. Tufanye haraka tuendane na muda jamani. Kamati ya maandalizi, naomba tufike hapa haraka haraka. Kamati ya maandalizi, kamati ya maandalizi. Kamati ya maandalizi pamoja na mkuu wa mkoa, naomba tufike hapa. Wajumbe wa kamati ya maandalizi.
Kaka. Umesikia? Nani? Laza. Sasa tungerudi nyuma hivi sisi ndio kupata nani nzuri zaidi. Tungerudi hivi nyuma.
Nani Shimesera, rudi kidogo basi.
Che.
Au sasa. Shime. Rudi nyuma tupate wide angle hapo.
Kiniomba itakuwa hivi.
Basi nadhani inatosha. Tunashukuru. Tuombe Mheshimiwa mkuu wa mkoa anatoka, wengine tusubiri tumwage, na baada yake basi viongozi wa kanisa nao watatoka.
Haya, hongera sana. Asante. Karibu. Nashukuru. Ofisi yenu. Asante. Hii ya kwetu.
हमारी जो स्पीच होती है ना।
हम खुद कुछ नहीं कह रहे, यानी हमारे अपने थॉट्स नहीं है, जो हम कहते हैं वो खुदा का कलाम है। कोई मुसलमान जो है वो अपने ख्यालात।